Nilikwambia katika kitabu cha Zaburi ya 116 mstari ule wa kwanza na kuendelea, anasema hivi: nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio langu, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Anayeongea hivi ni Daudi, manake alikuwa ni mwana maombi mzuri. Lakini anatuhakikishia kamba za, sio kamba ya, kamba za mauti. Mauti, kamba ni nyingi, sio kamba moja, ni nyingi zilinizunguka. Nikakwambia hizi kamba za mauti ni aina ya vifungo vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vinahakikisha kila unachoanzisha, kila unachofanya kinakufa. Na hapa tuna watu ambao vitu vimekufa, biashara zimekufa, mahusiano yamekufa, ndoa zimekufa, utumishi umekufa, vipawa vimekufa, maono yamekufa. Leo hii unasomesha mtoto mpaka chuo kikuu, lakini huyu mtoto mwambie tu namna ya kufagia nyumba, namna ya kudeki, anakwambia siwezi. Na anakwambia kabisa, ukimwambia pika hata ugali hajui. Kwa hiyo watu wamesoma ila ufahamu hakuna. Mimi nataka nikusaidie. Kuna watu wamezaa watoto, wamewapeleka shule, watoto wameishia kuvuta madawa ya kulevya, wengine wamekuwa wavuta bangi, wengine wamekuwa makahaba. Ni kamba za mauti hizo. Roho ya umaskini ni kamba za mauti. Kazi ya magonjwa ni nini? Kuvuruga uchumi wako. Ndio maana anasema nikaliitia jina la Bwana. Manake mbingu ina namna ya wewe kutoka kwa jina la Yesu. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu tuliopata neema ya kuingia huu mwaka, kama tutatulia mbele za Bwana, tukawa watu wa maombi, tukatengeneza ushirika na Roho Mtakatifu, mwaka huu ni wa kwetu. Hatuhitaji kuogopa chochote, tunatoboa kwa jina la Bwana.